Tupunguze gharama ya maisha, lazima tupunguze gharama ya chakula. Wananchi wengi wanalala njaa, na shida kubwa, tulikuwa tumepanga mambo ya subsidy katika program ya Big Four, lakini hawa wangwana wa handshake walikuja wakatoa program ya subsidy ya fertilizer kwa sababu hawaelewi matatizo ya njaa na hawaelewi matatizo ya gharama ya maisha. Ndio mpaka saa hizi bado wanaongeza bei ya mafuta. Mpaka saa hizi hawaelewi ya kwamba wananchi wengi wanahangaika. Lakini mimi nataka niwaambie imebaki siku 51 na hii mambo tutamaliza. Nyinyi mko tayari? Nyamira mko tayari? Nyamira mko tayari? Tutatembea pamoja? Hebu nione wana anasema tutatembea pamoja. Mwisho. Mwisho. Asanteni sana. Mwisho. Mwisho. Wacha tu bodaboda ikae chini nani. Ngoja ngoja. Mwisho. Mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao. Mimi nataka niwaambie chama yetu ya zamani ya Jubilee. Wacheni mambo ya Johnson Sakaja. Johnson Sakaja ni kijana wa mtaa wa Nairobi. Sakaja amesoma na makaratasi yake inajulikana. Wacheni kukoroga mambo ya Johnson Sakaja. Watu wa deep state na system wanapiga simu kila mahali. Wamepiga simu mpaka wamefikisha kule State House, kule Uganda, wakitafuta njama ya kusimamisha Sakaja asiwe gavana wa Nairobi. Mimi nataka niwaambie watu wa Jubilee, tukutane kwa debe. Wachaneni na Johnson Sakaja. Johnson Sakaja ako na certificate ya kutosha. Kama kuna mtu ako na certificate ambayo haijulikani, ni candidate wenu wa rais wa Azimio. Kabla hamjatuambia mambo mengi, tuonyesheni candidate wenu wa Azimio wa rais, atuonyeshe alisoma wapi na alisoma na nani na mwalimu wake alikuwa nani. Wacheni utapeli. Sakaja ako na makaratasi ya kutosha, na nyinyi ambayo mnakorogana hapo, wacha IEBC ifanye kazi yake. Nyinyi watu wa Jubilee tukutaneni kwa debe, na Sakaja atakuwa na debe kwa debe, na tutawaonyesha kivumbi. Tunaelewana ama hatuelewani bwana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Azimio, huyo candidate wenu ya rais alisoma wapi? Alisoma nini? Alisoma na nani? Alisomeshwa na nani? Hamwezi kujibu hiyo yote, alafu mnatuambia ako na degree. Ako na degree ya wapi? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tafadhali jameni, please, wekeni nini chini. Tumeelewana jameni? Watu wa Nyamira tumekubaliana? Tunatembea pamoja. Mutatupatia huyo Nyambati awe gavana wetu hapa. Na Kiangoi, wapi Kiangoi? Na mheshimiwa Kiangoi hapa. Na mama wetu Josephine yuko hapa. Na mama mwingine yuko hapa. Mama Rebecca yuko hapo. Mutatupatia hawa viongozi. Tusaidiane na wao. Na huyu Ongoto pia. Na Kemosi. Mutatuamulia. Tuko pamoja. Na Nyambega Mose anatosha seneta ama atoshi? Na huyu mheshimiwa eneo Nyakiba, si ndio naibu wa huyu gavana wetu? Na nyumbani kwao ni hapa. Tumekubaliana? Wacha nimuite. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tumeongea, tumekubaliana.